Tumezungumza swala la malezi na ni kweli swala la malezi linahusu kila mtu, laanzia nyumbani kwenye familia, lakini ni mtambuka across the board. Kwa hiyo tulishafanya mkutano na wizara kadhaa chini ya uongozi wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, na tutakutana tena karibuni kupokea, kuangalia kila kitu ambacho tunacho ndani ya serikali chenye mwongozo na sheria na nini na nini, tuone kama vilivyo vinatosha na kama vinatosha tunakwama wapi katika implementation. Hilo ni wazi kabisa, sio swala la wizara moja, halitakaa liwe swala la wizara moja, na wizara moja haitakaa eliminate hili tatizo. Hata hivyo, kama Wizara ya Elimu na wenye mashule tuna majukumu yetu. Kwa hiyo ningewaomba sana tu reaffirm na tutoke hapa na ni kauli kwamba tuna reaffirm kwamba tuta intensify surveillance kuhakikisha kwamba haya masuala ya maadili ambayo tunaona tuna deal nayo. Ni kweli utandawazi, hasa mambo haya ya simu na nini yanawezesha sasa hivi taarifa ambazo zinashawishi watoto wetu kwenda katika mambo ambayo sio ya maadili inakuwa ngumu, lakini sasa na sisi lazima tu intensify hiyo, na lazima nitamke neno moja: dunia nzima, dunia nzima, dunia nzima, nchi za magharibi included, na hasa nchi za magharibi, hakuna nchi hata moja inaruhusu mambo ya ngono kwa watoto, na child abuse hairuhusiwi, pedophile hairuhusiwi. Hakuna nchi yote duniani. Na katika crime kubwa sana ambazo zinashughulikiwa duniani, hizi drug trafficking, mambo ya human trafficking na mambo ya pedophiles ni tatizo kubwa la dunia, limekuwepo kwa muda lakini linashughulikiwa. Kwa hiyo tukiliangalia tuliangalia na concept hiyo hiyo. Hawa ni watoto wadogo, ni watoto wadogo. Kwa hiyo wanapokuwa abused au wanapofundishwa ku abuse each other, ni kosa na wala hakuna sababu yote ya mtu kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanamfinya sikio wanasema usiongee sana. Wewe unajua hakuna kigugumizi kwenye hilo. Kazi ya ulinzi wa watoto wetu ni yetu wote. Wizara nyingi zinahusika na wizara yetu ina nafasi yake. Kwa hiyo naomba tuondoke na reaffirmation kwamba na sisi ona wa shule binafsi kama shule za serikali tutaenda kuongeza surveillance. Naomba ni mjaribu ku reach out kwenye mikutano wa walimu, mwambie na kwamba kesi kama hiyo au dalili yote ikipatikana iwe reported haraka na iripotiwe kwa mamlaka zote za serikali ili hatua ichukuliwe. Kwamba walimu wakuu wana jukumu hilo na walimu wote wana jukumu la kutoa taarifa kama hiyo. Kuangalia literature ambazo ziko kwenye mashule yetu, kama kuna vitabu labda vimekuja, mtu amekuja ametoa msaada wa vitabu, kwenda kuviangalia vile vitabu vina content gani. Kama nilivyosema, mimi natumiwa sana. Kitu cha ajabu kwamba watu wanakutumia sema angalia hivi vitu viko mashuleni kwetu. Mtu anakutumia from mzee, niambie ni shule gani, nitakurudia. Hakuna mtu aliyenirudia, lakini lisemwalo kwa hiyo hatuwezi kupuuza. Naomba mwende mkajaribu kuangalia material yote yanayosomwa shuleni yako vitabu vile vikoje. Watu wetu wa udhibiti ubora wanafanya, lakini kwa kweli hilo jukumu lazima tulishike sisi wote. Kama ni kweli kuna watu wanafanya kampeni na kuona kwamba hili swala wapitie kwa watoto wetu, ina maana shule zetu lazima tuwe na ulinzi mkubwa sana kujua what is going on. Na wakati mwingine kupata fursa wale walimu wanaitwa wanasihi kwa kila shule wahimizwe kupata fursa kuongea na watoto mara kwa mara na kuwaambia nini hakiruhusiwi, nini hata mtu mzima akija kukushawishi, na utoe ripoti. Hilo sio lenu wenyewe, na shule za serikali vile vile tunakwenda. Kwa hiyo tuondoke na kauli hiyo kubwa, na vile vile tuendelee kukubali kwamba ni swala kubwa sana. Viongozi wa dini nashukuru.